Wananchi wa kata ya Mashewa wilayani Korogwe mkoani Tanga wameiomba serikali kuwatatulia tatizo la wanyama aina ya tembo kuvamia mashamba yao pamoja na kusababisha kifo cha mwananchi wa kijiji hicho. Awali akizungumza mbele mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdurrahman pamoja na wananchi wa kata hiyo, katibu wa CCM Korogwe Vijijini Fatma Shomari amesema.
Sasa tukasema kwamba nimekuja juzi nikakuta hali sio shwari, sio shwari. Wakasema hawa wanyama wamekuwa wengi. Na mimi nikipata zile taarifa nawasiliana na serikali pale ya wilaya, nao wanafanya kazi ya kupeleka pale wenzetu wale askari wa maliasili. Na lakini nasema na huku nimwambie katibu wangu wa mkoa na yeye anani.
Alexander Mhando akimwakilisha mkuu wa wilaya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo ametaja baadhi ya kata zinazofikiwa na wanyama hao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Korogwe, Mheshimiwa Jokate Urban Mwegelo, kutoa pole nyingi kwa familia ambayo imepoteza mpendwa wetu kutokana na changamoto hii ya tembo. Lakini pia nitoe pole kwa wanakijiji wote wa kijiji cha Kijungumoto na kata nzima ya Mashewa kwa kupoteza ndugu yetu. Muda kidogo zaidi ya miaka 3 mfululizo, kama alivyoorodhesha katibu, kwenye kata ambazo ni zaidi ya kata 9 mpaka sasa ambazo zinatusumbua kwenye changamoto ya tembo katika wilaya hii ya Korogwe, ambapo kwa mwanzoni zilikuwa ni kata 3 ambazo zilikuwa ni Kalalani, Mkalamo pamoja na Mkomazi, lakini sasa hivi zimeongezeka mpaka zimefika kata 9. Na hizi
Thomas Nyagawa ambaye ni mhifadhi wa wanyamapori kutoka TAWA amesema.
Na ilivyotokea swala kubwa kabisa la uvamizi wa wanyama wakali hususan tembo, na sasa hivi wamejitokeza simba, wizara kama wizara kupitia mamlaka ya wanyamapori imeweka vikosi vinne viko katika haya maeneo ili kuweza kusimamia na kuweza kufanya wananchi waishi kwa salama na amani. Swala la kudhibiti wanyama wakali na waharibifu linahitaji sana umoja, linahitaji sana mashirikiano. Wananchi mnapaswa na tunawaomba mtupe ushirikiano mkubwa sana. Peke yetu hatutaweza.
Baadhi ya wananchi wakiongozwa na Isa Hilari pamoja na ndugu wa marehemu aliyeuawa na tembo huyo.
Tembo. Hilo naliomba sana. Mimi leo na siku ya 21 sijakanyaga nyumbani kwangu. Nalala nje. Inawezekana hata mtu akaja kufanya uhalifu kwenye ndoa yangu, lakini nimejitoa mhanga kwa sababu mkonge wangu akafanya uhalifu, si ndio anapopata mwanya mwenyewe hayupo. Paka akiondoka panya anatawala. Haki ya Mungu.
Mimi kwa jina naitwa Katuni Ali Mswaki, ni mwananchi wa kijiji cha Kijungu Moto. Lakini inawezekana ungewashuhudia kwa macho hivi. Pana tembo wasiopungua 100 hapo. Hao tembo wasiopungua 100 ndio wanaotuharibia mimea yetu. Lakini na hiyo mimea, mimi hapa ni mwasilika sana au mwasiliwa sana. Hekta 6 mimi nimeshazikabidhi kwenye serikali ya kijiji. Juzi hapa juzi mimi nilimtaarifu mwenyekiti wa serikali kwamba tembo sasa tayari hawa wako machoni hapa kwa watu hapa. Mahindi yameliwa yaliyokuwa nyumbani kabisa. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi ni miongoni wakati mimi ni miongoni ya watu ambao walitaka kuuliwa na tembo. Tembo mimi ninaenda shambani kwangu kuhakiki uchafu uliofanyika usiku. Nilivyofika mimi ninakagua nikawaona tembo, lakini wakadai kwamba haya twendeni mkatuonyeshe. Tulipanda ndani ya gari. Lakini tulivyopanda ndani ya gari tunaenda sasa, tulikutana nayo macho kwa macho, sio kwamba labda inakatiza barabara. Inashuka kama nilivyoangalia na hao watu. Kilichotokea wale watu kwa kweli, wale TAWA sasa walifukuza na baruti, ikaashiria vita. Baada ya kuashiria vita, akaona sasa hii ni vita. Unaona bwana? Basi ni Mwenyezi Mungu tu ndio aliyosaidia. Kwa sababu ile baruti ndio iliyomsogeza na kupanda ndani ya genge na kuondoka kwenda polini.
Nishi tarehe 23 kaja.
Jaribu kumtafuta katika maeneo ya karibu na pia tukatoa taarifa kwenye uongozi wa serikali ya kijiji katika ofisi yetu ya kijiji. Pia tukatangaza kwa ndugu zetu wengine ambaye kama atakuwa kamuona maeneo yoyote. Pia tukawasiliana na ndugu zetu ambao wako mbali na maeneo haya kwa ajili ya kutambua kwamba yuko maeneo gani. Tukatoa taarifa kituo cha polisi na pia akatusaidia na wapita njiani kwamba kuna maeneo kidogo amekuta hali ambayo kama kuna harufu. Kwa tukajaribu kufika maeneo hayo, nikiwemo mimi na ndugu yangu ambaye niandamana naye tukiwa watu wawili asubuhi. Kwa ni maeneo ya porini kidogo ambapo ndio maeneo ambapo tembo wapo kwa wingi. Kwa hivyo kufika maeneo yale kweli tukakuta harufu pale ipo. Tukajaribu kufuatilia harufu na kutafuta maeneo yale na tukamuona akiwa tayari ameshauawa, mwili wake umeharibika vibaya kiasi kwamba huwezi kumtambua, ni baadhi ya viungo vya mwili tu tuliweza kutambua kwamba huyu ndiye, lakini pia ule mwili wake haukuweza kutambulika kwamba ni mwili wa mwanadamu. Yani ulikuwa umeharibika na muda aliokaa porini ni muda mrefu, na watu pia hawakuwa na hisia za kufika huko kutokana na hali ya tembo jinsi walikuwa wengi.
Mwenyekiti huyo wa CCM mkoa wa Tanga amewataka wananchi kuwa watulivu kwa kipindi hiki ambacho serikali inalifanyia kazi tatizo hilo.
Sio watu wa porini, sio watu wa mjini. Kwa hiyo tunapoenda porini kulima, maana yake pia tufikiri kwamba lazima wanyama nao tumewafuata. Maana wale wanyama pori sisi watu wa mjini. Sawa sawa? Tukubaliana hivyo? Sisi watu wa mjini, wale wanyama pori. Eh? Lakini bado mwanadamu huyo huyo anahitajia pori ili ajiendeleze kiuchumi. Sawa sawa? Kwa hiyo mwanadamu akiwa anahitajia pori ajiendeleze kiuchumi, maana yake ni kulima. Kwa hiyo kinachohitajika kwa serikali ni kumsaidia mwananchi wake ili sasa alime kwa uhuru, ili yule mnyama pori asiweze kumvamia. Hapa kuna changamoto mbili. Changamoto kubwa kwanza ni wanyama kuongezeka, kuzaliana, na ni jambo zuri kwa sababu sisi ndo tunahitaji maji safi na salama na yenye kutosheleza. Uongo kweli? Sisi ndo tunahitaji huduma bora ya afya, na wakati mwingine panapokuwa sisi tuko mbali na kituo cha afya, serikali bana, mbona haitujengei kituo cha afya? Sisi tunatembea kilomita 20, kilomita 40, tumeenda Kilindi kule, ndugu zetu wengine wanatoka wanakwenda kufuata huduma ya afya kutoka Kilindi Morogoro, wanakwenda wanatembea kilomita 70, maana kwenda na kurudi kilomita 140. Wanahitaji kituo cha afya. Sisi tunahitaji huduma nzuri ya shule, watoto wetu waekee shule maeneo ya karibu. Huduma hizi ndugu zangu zinahitaji fedha. Huduma yote ya kijamii inahitaji fedha, kama ni shule, kama ni umeme, kama ni maji, kama ni afya. Ili serikali ilete inahitaji ipate fedha. Kwa serikali inakuwa na vyanzo vingi vya mapato vya kuingiza fedha, ili fedha itakayokusanywa iweze kuwasaidia hao hao wananchi wenyewe. Kwa hiyo tembo, simba, twiga na wanyama wengine bado ni rasilimali ya Watanzania wenyewe, wakiwemo sisi watu wa Mashewa.